Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darasa iliyopita tulikuwa tukizungumzia thamani ya mwanadamu, mwanadamu ambaye anafika kuulizana na wenziwe juu ya ukweli ama wa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu au ukweli wa ujumbe wa Nabii Muhammad au ukweli wa Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, au ukweli wa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufufua viumbe baada ya kuwafisha. Mwanadamu anayeulizana na wenziwe habari hii, thamani yake tumeikuta ya kwamba yeye ana vitu viwili, ana kiwiliwili na ana roho. Roho tumeizungumza katika darasa iliyopita, tukaona namna gani namna ilivyo thamani yake tokea alipokuwa hai mwanadamu mpaka kufa kwake, na namna gani anavyozungumza na walio hai, na wengine wakaagiziwa maagizo na arwah zilizokwisha kufa zamani, wanaagiziwa maagizo, wanakwenda majumbani mwa walio hai, wanaulizia habari ile, wanakuta ni kweli kabisa, na kama kuna kitu kakiweka pahala, basi akifungua anakikuta kweli. Hiyo ilikuwa ni roho na thamani yake. Sasa tunaingia katika sehemu ya pili ya mwanadamu, tunaingia kwenye kiwiliwili. Tumtizame kwanza huyu kiumbe mwanadamu, halafu tumuone pale anapothubutu kuulizia mambo ya Mwenyezi Mungu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi, na si kuahidi kutupu, bali ameahidi kwa dalili kama tutavyoziona katika sura hii Nabai tunayoendelea nayo. Hadha huwa ruh, basi hii ndiyo roho ambayo tumeizungumza. Amma aljasad, ama kwa upande wa kiwiliwili, fahuwa min at-turabi wat-tin, ama mwili asili yake unatokana na mchanga na udongo. Hata kama watatokezea wengine waone kwamba binadamu ametokana na kitu kingine, lakini Mwenyezi Mungu anathibitisha amemuumba kiumbe mwanadamu kutokana na udongo, mchanga. Na wende wanapokwenda wenye ilmu zao watumie vyombo vyovyote vya kuchungulia asili ya mwanadamu, mwisho wake watakuja wakubaliane na ukweli huu kwamba asili yake imetokana na mchanga, udongo. Na wanasema hawa wanavyuoni waliosomea elimu ya kimaumbile, elimu tabiia, na wanavyuoni wa kaimia waliokwenda wakasoma habari ya chemistry, ambao wengi katika hawa wamezungumzia habari ya uhai, wanasema ya kwamba tutakapomleta mwanadamu waznuhu 150 ritlan, uzito wake mwanadamu wa kawaida ratili 150, mtu mzima.
Halafu wahalalna jasadahu, tukaanza kukichambua chambu chambu kiwiliwili chake. Kwani ana nini? Material gani zilizomo katika mwili wa mwanadamu? Fa innahu yahtawi al-anasir al-atiya, kwa hakika itakuwa imekusanyika material zifuatazo, vyombo vifuatavyo. Mwanadamu katika mwili wake anayo aduhnu, mafuta, ana kitu kinaitwa mafuta. Mwanadamu katika mwili wake ana kitu kinaitwa carbon, na anayo al-usfur, yani al-fosfur, sio usfur, yani phosphorus, na anayo al-magnesium, magnesium, anayo al-hadid, chuma, na anayo aljir, chokaa kidogo, na anayo alkibrit, sulfur, na anayo alba, maji. Hizi ndizo anasir zinazomfanya mwili wa mwanadamu uwepo kamili. Mafuta yaliyomo katika mwili wa mwanadamu ala miqdari yasluhu li sanaati 7 qita'in min as-sabun, kiasi cha kutengeneza vipande vya 7 vya sabuni. Mafuta yaliyomo si kama mafuta mengi, ni mafuta kiasi kama yatatizama yanaweza kutengeneza sabuni vipande 7. Wa min al-carbon, na anayo carbon ma yakfi li sanaati 10 aqlam min ar-rasas, kiasi cha kutengenezea penseli 10 za kuandikia mtoto skuli. Wa min al-magnesium, na anayo mwanadamu magnesium ma yakfi, ambayo inatosha lijar'ati wahidin mushila, kwa kiasi cha kutengeneza tone moja tu la sharubati. Wa min aljir, na anayo chokaa ma yakfi litabyidhi ishati dajajin, kiasi cha kupakia chokaa nyumba ya kuku anaoishi kuku, nyumba ndogo tu, kuku mmoja. Wa min alkibrit, na anayo mwanadamu salfa ma yakfi litathhiri rahtin min albaraghin, kiasi cha kusafishia eneo fulani katika mwili wake, kama mna mapele au majipu, itaweza malhamu hiyo kutengeneza. Wa min alhadidi, na anacho chuma kidogo kiasi cha kufanyia misumari michache hivi mepesi kabisa. Wa min almai, na ana maji katika mwili wake ma yakfi limil'i birmil, maji ambayo yanatosha kujaza pipa. Saatuhu 10 jalunatin, pipa hilo eneo lake ni kiasi cha galoni 10. Wa min alfosfur, na anayo mwanadamu fosfor, phosphorus, ma yakfi li sanaati 120 audi thiqabin, inayotosha kutengeneza njiti za kibiriti 120. Sasa idha jama'ta kulla hadhihi al-anasir, utakapokusanya vyombo vyote hivi vilivyomo katika mwili wa mwanadamu, wa aradtaha fi ahadi al-aswaqi litabi'aha, kisha ukenda ukavipeleka moja katika soko za black market ili kuuza, labda utapata faida kubwa zaidi kwenye soko hiyo, basi haitozidi thamani yake labda shilingi 1000, 1500, 2000 mpaka 3000. Pengine ye mwanadamu mwenyewe analo shati kalivaa linafika 3000. Pengine ana kiatu kakivaa linafika 1500, 2000 mpaka 3, mpaka 5, mpaka 10. Pengine ana kitambaa cha suruali kakivaa kinafika 10,000, 15,000. Mwili wake hauvuki thamani ya kama hiyo 3000 basi. Hadha huwa jasadul insani wa tilka haqiqatuhu, hichi ndicho kiwiliwili cha mwanadamu kilivyo. Wana elimu waliobobea katika mambo ya chemistry Na elimu ya uhai wamekwenda deep kuchuja katika mwili wa binadamu mna nini, wakatoa material hizi na kiwango chake ni hichi. Basi huu ndiyo mwili wa mwanadamu. Walidhalika lamma khalaqa Allahu hadha albashar, na kwa ajili hiyo wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa anaumba kiumbe hichi, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tinin, kumbuka pale alipowaambia Mola wako malaika, mimi nitaumba kiumbe kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitapokwisha kukifanya sawa sawa, lam yakul lilmalaikati faqa'u lahu sajidin, Mwenyezi Mungu hakuwaambia malaika nikishafanya udongo sawa sawa poromokeni kusujudia kiumbe hicho, hakusema hivyo. Walakin qala fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, lakini Mwenyezi Mungu amesema nitakapokwisha kukifanya sawa sawa kiumbe hichi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikapuliza ndani yake namna ya pumzi zangu, hapo ndiyo malaika faqa'u lahu sajidin, poromokeni kusujudia kiumbe hichi cha ajabu, sijida ya tahia na sio sijida ya ibada. Hakuwaambia malaika kwamba nitakapokifanya sawa sawa kiwiliwili cha dongo, maana halina thamani dongo na materiali yote alionayo mwanadamu, mpaka pale fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi, na nikapuliza ndani yake min ruhi, namna ya pumzi zangu, hapo ndiyo thamani ya mwanadamu iko hapo. Ndiyo mshair ametoa abiati moja kali mno kuhusu mwanadamu, anasema ya khadimal jismi, ewe mtumwa wa mwili wako, unakutuma mwili ustareheshe, useme uongo, uibe, ufike mpaka kukadhibisha kwamba hutofufuliwa kwa ajili ya raha zilizoko mbele yako. Bal yuridu linsanu liyafjura amamahu, bali anataka mwanadamu aikabili fujo iliyoko mbele yake. Yasalu, anafika mpaka kuuliza hasa ayana yaumul qiyama, kwani itafika lini siku ya kiyama? Ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi, ewe mtumishi wa kiwiliwili, mara ngapi umetaabika kuutumikia mwili wako. Atatlubu ribha mimma fihi khusranu, hivyo ndo mpaka sasa hivi wataka ufaidike, unaitafuta faida kwa kile ambacho ndani yake mna hasara. Atatlubu ribha, unataka upate faida, mimma fihi khusranun, kwa kitu ambacho ndani yake mna hasara tu. Hicho kiwiliwili kinakuponyoka tu hicho, ukipenda usipende kinakutoka. Ukifika umri fulani unaanza kubadilika uzuri wote ulionao, meno yanapungua katika kinywa. Sasa vile vya kuchakua chakua vingine, mishikaki na ghasia na kila kitu havitafuliki tena, unabakia kukataa tu. Basi karamni, unasema wapeni watu wengine. Mara nguvu ya kutizama uoni, macho yanapungua, na hali ya kuwa hiyo ndiyo neema kubwa sana binadamu kuona. Na mara nguvu ya kusikia inatoweka, na mara mpaka nguvu ya kusema inatoweka vile vile, hatimaye mpaka nguvu ya kujimiliki, kujinyanyua pahala haipo. Waje watoto kama mtu atakuwa nao, wambebe mtu, wampeleke chooni, wakamsafishe, wamvue nguo, hajiwezi. Wakisha wamrejeshe, wamvalishe, wamweke kitandani, asimjue nani wake wala nani kaingia. Hicho kitu kinachoitwa mwili kinamponyoka mwanadamu akitaka asitake, hata kama atakuwa yeye ni multi millionaire, hicho kitu kinamponyoka tu, hata kama ana multi ya millionaire, ya milioni. Aiziweke kwa ajili ya kuweka watumishi, nihifadhieni mwili wangu. Hawatoweza madaktari, hawatoweza watumishi, mwili unamponyoka mwanadamu. Ya khadima aljismi, Ewe mtumwa wa kiwiliwili, kam tashqa bikhidmatihi, ni mara ngapi umeteseka wewe kuutumikia mwili? Ndo mpaka lini utateseka kuutumikia mwili? Atatlubu ribha, hivyo ndo unatafuta faida, mimma fihi khusranu, kwa kile kitu ambacho ndani yake mna hasara. Aqbil ala nafsi, basi wacha kutumikia kitu ambacho kinapotea. Aqbil ala nafsi, elekea kwenye nafsi yako. Nafsi ndo ikutume sana, maana hiyo ipo milele, haitoweki, haivurugiki, haipunguki nguvu zake. Hiyo nafsi ipo tokea wewe upo hai mpaka baada ya kufa, nafsi ipo, ama itakuwa katika raha au katika shida. Aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha, ikabili nafsi na ukamilishe utukufu wake. Fa anta bin nafsi la biljismi insanu, kwani wewe ni kwa sababu ya hiyo nafsi, sio kwa kiwiliwili ndo umekuwa mwanadamu. Fa anta bin nafsi, basi wewe ni kwa sababu ya nafsi, roho. La biljismi insanu, sio kwa sababu ya mwili huu wenye material za maji, chuma, chumvi kidogo, chokaa kidogo. Wewe umekuwa mwanadamu kamili kwa sababu ya nafsi na sio kiwiliwili. Wamdudi yadaika bihablillahi mu'tasima, na daima ikunjue mikono yako kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka sawa sawa. Fa innahu ruknu, kwani hiyo ndiyo nguzo ya kuikamata. In khanatka arkanun, hata kama zitakukhini nguzo zote, hiyo ya Mwenyezi Mungu haitokukhini hata siku moja. Hadha huwa ibnu Adam, huyo ndiye mwanadamu tuliyomzungumza kwa kiroho na kwa upande wa mwili wake. Ama saadatu kulluha, ama kheri ya mwanadamu yote, fa fi ruh, imo katika roho yake, si katika mwili. Walidhalika yaqulu alhabibu sallallahu alayhi wasallama, na kwa ajili hiyo anasema Bwana Mtume, almayitu kalghariqi, maiti ni kama mtu aliyezama baharini. Almayitu kalghariqi, maiti ni kama aliyezama. Almustaghith, ambaye anaomba nusra, anataka kuokoa nafsi yake. Yantadhiru, maiti siku zote huwa anangojea da'watan, dua yoyote ikiombwa na walio hai, tasilhu, na yeye angalau afikiwe dua ile, min sadiqihi, ama kutoka kwa rafiki yake, au akhihi, au kwa ndugu yake. Fa idha balaghathu, inapomfikia dua ile, kama imeombwa na yeye yumo katika waumini anastahili kupata, akipewa habari kwamba waumini wameinuka wameomba kitu kadha kwa ajili yako na hicho unapewa sasa hivi, basi ikimfikia dua hiyo, kanat khairan lahu min ad-dunya wa ma fiha, kitu hicho kwake hapo ndo kinakuwa bora kwake kuliko ulimwengu na vilivyomo duniani vyote. Wasma mai ila alqauli alhabibi aidan, natega sikio tena vile vile usikie kauli ya Mtume vile vile. Mtume anasema innal mu'mina idha dhahaba ila almaqabir, hakika ya mu'min anapokwenda makaburini, ikiwa anakwenda kwa ziara au anapita njia, wasallama ala almayiti, na akamsalimia maiti kama ilivyo sunna ya Mtume kuwasalimia maiti, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, ahla diyari, watu wa miji hii, qaumun min almu'minin, watu katika waumini, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi akipenda Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wakati wowote tutakutana huko. Antum salafuna, nyinyi mmetutangulia, wa nahnu bil athari, na sisi tuko nyuma tunafuata. Ni mwendo wa Mtume wa kuyasema mtu hayo makaburini. Basi Mtume anasema innal mu'mina idha dhahaba ila al-maqabir, mu'min anapopita makaburini, wasallama ala almayyiti, na akatoa salam juu ya maiti, radda almayyitu alayhi salam, maiti salam ile haipotei bure, Anarejesha, maana Mwenyezi Mungu anamjuilisha kwamba sasa fulani bin fulani au akina fulani wanakusalimia, wanakutakia amani ya Mwenyezi Mungu juu yako. Wastaanasa bilhayy, na kwa namna yake Mwenyezi Mungu ya kiroho, roho ya maiti yule na wale waumini walioko duniani, basi maiti yule huwa anazungumza na aliye hai hata yakuma min indihi, mpaka ataponyanyuka mbele yake taende zake, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyoiweka ya mawasiliano ya nguvu ya kiroho. Kama namna unavyoona anazungumza naye usingizini, basi Mwenyezi Mungu hufanya mambo yake akamjulisha yule, maana yeye ndiye aliyozikabidhi roho zote. Mtume anasema idha dhahaba almu'min ila almaqabir wa sallama ala almayyit radda almayyit alayhi salam wastaanasa bilhayy hatta yaquma min indihi, na anazungumza naye aliyo hai mpaka ataponyanyuka ende zake. Wa'laman, na pia ninapenda ufahamu, ya akha alislami, ewe ndugu Muislamu, inna habibana yakulu, mtume kipenzi chetu pia anasema, idha marra ahadukum bilmaqabiri wa qala, atakapopita mmoja wenu kwenye makaburi na akasema, kwa mfano katamka neno la ilaha illa Allah, radda alayhi ahlu almaqabir, kauli hii inakwenda mbali, huirejesha kwake watu wa makaburini, qailina, huku wanasema hivi, lakini yeye aliko juu hasikii. Wanasema ya Abdallahi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, wallahi lau alimta fadlaha, wallahi lau kama ungelijua fadhila yake kalima ya la ilaha illa Allah, nini maana yake, na ukajifunga kuishi kwa mujibu wa tamko hilo lilivyo, ma ghafalta anha abadan, usingeghafilika nalo tamko hilo maisha yako. Lakini hujui tu nini maana yake, nini fadhila zake, na ndio maana ikawa unalitoa kinywani, na pengine katika mwili wako mna hirizi, na pengine katika nyumba yako mmejaa karatasi za azma, na pengine una mzimu wa jadi unakiomba, na huku unatamka kila siku la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Maiti aliyo kaburini anakwambia wallahi ya Abdallahi law alimta fadlaha, na kuwa pia sisi tulioko huko tushaona mambo makubwa, ungelikuwa unajua fadhila yake hiyo, ma ghafalta anha, usingeghafilika nalo tamko hilo. Ittaqullaha fi ahli almaqabir, mcheni Mwenyezi Mungu kwa waliomo makaburini. Man arada an yarhama Allahu aqaribahu, anayetaka Mwenyezi Mungu awarehemu jamaa zake, falyamal amalan salihan, basi na atende yeye mwenyewe amali njema. Kama unataka kweli watu wafaidike huko, tenda mambo mema, kwani amali zote unazozifanya zinadhihirishwa mbele ya waliotangulia huko, na wanaona, ama wanafurahi au wanasikitika sana, wanahuzunika sana, wanaona uchungu mkubwa, kama tulivyozungumza hayo katika darasa iliyopita. Maashara alikhwa, nahnu fi hajatin ila al-imani, kwa hakika sisi tuko katika haja kubwa sana ya kuhitajia jambo liitwalo imani. Jambo hilo lataka kila wakati lizungumzwe kwa uzito na kusisitizwa na kutolewa mifano, kwani katika kitu kilichompotea Muislamu hicho kitu cha imani kimpotea sana hicho. Kwa hivyo inabidi kila wakati iwe inalelewa nafsi yake kwenda kwenye imani sana. Hawa wanaoulizia kuhusu ya siku ya Kiyama au ukweli wa Qur'ani au ukweli kwamba Mwenyezi Mungu atafufua viumbe au kwamba yeye Mwenyezi Mungu yupo au Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kweli, hawa kama atakuwa ni makafiri, basi hasara iliyoje upande wao. Lakini mu'min huja ikampitikia pitikia nafsi yake vile vile kwamba hivyo yako kweli hayo huko, na inampitikia hivyo kwa sababu ya vitendo anavyovifanya. Si kama pengine mu'min atasema kwa kukataa au kuuliza, yale anayoyafanya yanaonyesha kwamba anajiuliza iko kufufuliwa kweli. Maana kama ingekuwa naamini asingechezea moto huo, asingepitisha kidole chake kwenye moto wa kibatari. Vipi anapitisha mwili wake mzima katika jahannam bila kuogopa? Ina maana kwamba anajiuliza naye vile vile kwamba iko siku hiyo.
Kwa hivyo sisi tuko katika haja kubwa ya kuhitajia imani, wa thiqati fihi, na kuwa wa kweli kwenye imani, kainanjua yauma alqiyama, ili tupate kuokoka siku ya kiyama. Wa kai tuktaba lana saadatu, na ili ipate kuandikwa kwetu sisi mema. Walana fi sahabati wasalafi salih, na sisi kwa masahaba na waliotangulia watu wema, uswatun hasanatun, tuna vigizo vizuri. Na ndiyo maana toka kila mara tunazungumza kwa kutaja mwenendo au maisha yaliyowapita masahaba. Faqad kanu yuhsinuna al-iman, wao walikuwa daima wanaitengeneza vizuri imani yao. Wa yuhsinuna as-sayra ala manhaji ar-rahmani, na walikuwa daima wanachunga vizuri na kutengeneza mwendo ambao unawaelekeza kwenye miongozo ya Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Wa innal abda al-kafir. Sasa baada ya kuzungumza mja mu'min na yale anayokuwa nayo baada ya kuondoka duniani, wakati tunaishi katika suratu Nabail, makafiri wanaulizana ani nabail azim, na Mwenyezi Mungu anasema kalla, habari hiyo hapana. Wasiulizane watu kwa njia stizai, au kama mtu ana wasiwasi itakuwa haiwi hiyo siku au habari hiyo ni kubwa, na sisi tunaizungumza kutokana na ule ukubwa wake, ambapo Mwenyezi Mungu kataja anin naba'il azim, habari yenyewe ni kubwa, inabidi tuizungumze kwa ukubwa wake. Wa innal abda al-kafira, na hakika mja aliyekafiri. Wa fi riwayatin al-fajira, na katika riwaya nyingine imekuja innal abda al-fajira, mja aliyekuwa muovu, si lazima awe kafiri. Maana ukafiri si kabila ya mtu au watu maalumu, kina Firauni, kina Abu Jahali, kina nani. Ukafiri mpaka vitendo viovu ni ukafiri vile vile, japokuwa mtu kazaliwa na imani, anatokana na wazee wenye kuamini Mungu, baba yake mtume inshallah, lakini washapatikana kwenye Qur'ani watu walioelezwa wazee wao manabii na wameingia pale pabaya. Miongoni mwao ni mtoto wa Nabii Nuhu na mkewe pamoja vile vile. Nuhu ni mtume tena katika ulul azmi minar rusul, anasimama kumomba Mwenyezi Mungu baada ya kumuona mwanawe ameangamia kwenye mafuriko. Anamwambia, ya Rabbi inna ibni min ahli, Mola wangu mwanangu ni katika watu wangu, damu yangu. Wa inna wa'daka alhaqu, na wewe Mwenyezi Mungu ahadi yako ni ya kweli. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye kurehemu mbora zaidi. Mwenyezi Mungu anamkatalia, anamwambia kwa hilo Nuhu usinikaribie. Maana ukafiri si lazima awe katoka katika mifupa ya makafiri, katoka kwenye mfupa wako wewe mtume wa Mungu, na dua zako zote mmezikubali Nuhu, lakini hapa sasa useme na mimi. Nabii Nuh ameomba dua ya kuangamiza makafiri. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Mwenyezi Mungu amemkubalia akaangamiza makafiri, na akamwambia la tadhar ala al-ardi, usibakishe yoyote katika ardhi, min al-kafirina, katika makafiri, dayyara, anayekwenda na kurudi, kwa sababu innaka intadharhum, hakika kama utawaacha hapo walivyo, maana nishakaa nao miaka 1000 kasoro 50, yudhillu ibadaka, faida atakayoifanya hawa ni kukupotezea waja wako tu. Wala yalidu, na wala hawatomzaa mwingine illa fajiran kafara. Nabii Nuh aliomba rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu mimi nishashindwa na watu hawa, basi niokoe. Kukubaliwa kwa maombi ilikuwa fafatahna abwaba samai, basi tukafungua milango ya mbingu, bimain munhamirin, kwa maji yamiminikayo. Na ile fee iliyoko pale li atartibu watarqib, ni kuonyesha kwamba kilichofuatia pale ghafla na mpango baada ya maombi ya Nuhu ilikuwa pale pale ni kufunguliwa milango ya mbingu. Kinyume kama ingetumika thumma au wau katika harfu za atfi, fa ina mambo makubwa, tafsiri yake nyingine kabisa ikiingia pahala katika harfu za atfi, ingawa zote ni atfi, wau, thumma, Lakini thumma ingetumika pale, thumma fatahna abwaba samai, pengine ingelikuwa baada ya miaka 10, baada ya miaka 20. Lakini fafatahna, basi tukaifungua pale pale abwaba samai, milango ya mbingu. Na imeitwa abwaba samai kwa sababu mbingu yote ilikuwa matobo matobo, inavuja. Bima'in munhamirin, kwa maji yamiminikayo kwa nguvu. Kakubaliwa Nabii Nuh jambo hilo. Wafajjarna al-ardha uyunan, na tukaichimbua ardhi yote chemchem. Mwenyezi Mungu hakusema wafajjarna uyuna al-ardhi, tukachimbua chemchem za ardhi. Na kama ingelikuwa fajjarna uyuna al-ardh, labda ingelikuwa chemchem ya Mwanyanya, chemchem ya Mwera, chemchem ya wapi, 2, 3, 4, 5. Lakini wafajjarna al-ardha, tukaichimbua ardhi yote, uyunan, ikawa ni chemchem ya maji. Kila pahala kwenye ardhi inavuja. Juu mbingu imetoboka na ardhi chini inavuja vile vile. Anasimama kumomba Mwenyezi Mungu baada ya kumuona mwanawe ameangamia kwenye mafuriko. Anamwambia, ya Rabbi inna ibni min ahli, Mola wangu mwanangu ni katika watu wangu, damu yangu. Wa inna wa'daka alhaqu, na wewe Mwenyezi Mungu ahadi yako ni ya kweli. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye kurehemu mbora zaidi. Mwenyezi Mungu anamkatalia, anamwambia kwa hilo Nuhu usinikaribie. Innahu amalun ghayru salih, yeye ni mtenda wa amali si njema. Fala tasalni, basi usiniulize mimi tena Nuhu, ma laysa laka bihi ilmun, jambo ambalo huna ilmu nalo. Inni a'idhuka, na pia nakuonya, an takuna min aljahilin, usiwe miongoni mwa watu wajinga kuwaombea watu makafiri au waovu waliothibitika kwamba hawa wanaingia pale pabaya. Imekuthibitikia kwamba mwanao anakwenda motoni, unaniomba nini kuhusu kafiri? Na kuonya Nuhu, usiwe miongoni mwa watu wabaya wajinga. Basi katika riwaya nyingine imekuja innal abda al-kafir, na riwaya nyingine imekuja innal abda al-fajir, hakika ya mtu aliyemuovu si lazima awe kafiri. Idha kana fi inqita'in min ad-dunya, mja aliyekafiri au muovu anapokuwa katika kukatikiwa na ulimwengu, yuko katika sakarati al-maut, wa iqbalin min al-akhirah, na kuielekea akhirah, nazala ilayhi min as-samai malaika, humteremkia yeye kutoka huko mbinguni malaika kigurupu, ghiladun, walio wakali mno, shidadun, wana nguvu nyingi, saudul wujuh, nyuso zao zimesawijika, hawatizamiki, wanatisha. Maahumul masuhu, na pamoja nao hao malaika wamekuja na kitambaa cha sanda, namna yake ni kama lami, ikiwekwa katika mwili wa binadamu inaganda, na lami hiyo imoto sana. Amezungumza kivazi hichi Mwenyezi Mungu watakuwa nacho watu wa motoni. Anasema katika sura Ibrahim, sarabiluhum min qatranin, uniform zao, nguo zao ni katika namna ya lami, na watafungwa pamoja na mashetani pamoja ndani ya jahannam. Basi wanashuka nayo malaika sanda ile, hata akiwa kavikwa suti gani, basi wao wanambadilishia, wanamvika nyingine. Pamoja nao wanayo almasuhu, sanda ambayo namna yake ni alami, minan nari, kutokana na moto. Fayajlisuna minhu madda albasar, wakati mja yuko kwenye sakati mauti, wao malaika wanakaa umbali naye kiasi cha uoni wa macho mwisho wake, madda albasar. Thumma yaji'u malakul mauti, kisha anakuja mwenyewe malaika wa mauti, hatta yajlisa inda ra'sihi, mpaka anakaa kitako kwenye kichwa chake mbele yake. Fayaqulu, kisha anasema malakul mauti, ayatuha nafsu alkhabitha, ewe nafsi iliyo khabithi, ewe nafsi mbaya, ukhruji, toka leo, ila sakhatin min Allahi wa ghadabin, kuelekea kwenye uchukivu wa Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, na hayo Mwenyezi Mungu ameyathibitisha kwenye Qur'ani, anamwambia Muhammad, na laiti kama ungeliona Idh yatawaffa alladhina kafaru, wakati wanapowatoa roho wale waliokufuru, almalaika, malaika waliohusikana na kazi za kutoa roho. Kama tungekufungulia pazia ukaona mambo yalivyo, ungejionea kindumbwe ndumbwe kinamfika binadamu. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, na laiti ungeliona pale wanapomtoa roho malaika makafiri au kafir, yadribuna wujuhahum, basi nikwambie wanamsweka kwa kumpiga marungu nyusoni, wa adbarahum, na vichogoni, na huku wanawasimanga kwa kuambia wadhuku adhab alhariqi, onjeni sasa hivi kabisa adhabu ya kuungua moto. Dhalika bima qaddamat aydikum, na haya yote nakufikeni kwa sababu ya yale ambayo imetanguliza mikono yenu wenyewe imefanya, hamkuonewa. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu waja. Ukhruji ila sakhatin min Allah, ewe roho khabithi, malakul maut anaiambia toka sasa uelekee kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema fatufarriqu fi jasadihi, malakul mauti anaipambua katika mwili wake roho ile, fayantazi'aha, na kuichuna, kama yantazi'u safulu, kama inavyochunwa nyama iliyogandikwa kwenye chuma, mshikaki ambao msumari chuma ndo umefanywa ndo cha kukamatia mshikaki ule, si kijiti cha ufagio. Mwangalie muuzaji mshikaki anapoitoa nyama katika chuma, haitoi kwa mkono kuivuta hivi, anaitoa kwa kisu, anaichuna. Basi vile ndivyo inavyochuna roho ya mtu mbaya. Naudhu billahi min hali ahli nar. Tunaomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu na hali ya watu wa motoni. Habari yake hii ya kuchuna roho huku, insha Allah tukiingia kwenye sura Naziati, sura inayofuatia baada ya hii Nabai, tutakuja kusita hapo tuzungumze kidogo habari ya uchunwaji wa roho. Hapa kidogo tunagusa kwa mukhtasar, lakini tukifika pale wanaziati gharqan wanashitati nashta, itakuwa ni pahala pake kuzungumzia habari hii. Basi fatuqta'u, kwa ufupi Mtume anasema hukatwa nafsi ile, maaha aluruqu walasabu, na inatoka na baadhi ya mishipa na baadhi ya viungo vya mwili vinampita vikipukutika vipukutika pukutika. Waliopo pale hawaoni, mtu anakuwa kakabiliana na mambo makubwa sana, vimegandana gandana mishipa hivi na baadhi ya viungo, nafsi inaondoka navyo kwa ule ugumu wa mchuno wenyewe anapochunwa. Fayal'anuhu kullu malakin, nafsi ile akishaitoa malakul mauti, wanailaani malaika wote baina samai wal ardhi, walioko baina mbingu na ardhi. Washajua kwamba siku ile katika ardhi kunapita kazi kubwa sana, basi kishindo kile wanakipata wao, wanailaani nafsi ile malaika wote walioko mbinguni na ardhini. Wacha kuuliza habari ya kiyama, wacha kuuliza kwamba viumbe tafufuliwa wafufuliwi. Kwanza Mwenyezi Mungu amekuwekea, ameweka katika njia nyembamba, unapita katika njia ya tabu, ukipenda usipende, kukabiliana na mauti kila mtu hataki, lakini hapo ndipo anapopita hapo. Na madhali umeserenda kuyapokea mauti, basi serenda kwenye habari zote ambazo mitume na Mwenyezi Mungu wanasimulia kuhusu mambo ya ghaibu ambayo huyaoni. Hayo atayaona tu mtu. Basi fayalanuhu kullu malakin baina as-samai wal ard wa kullu malakin fi as-samai, na pia wanailaani nafsi ile kila malaika walioko mbinguni. Wa tughlaqu abwabu samai, na hufungiliwa mbali milango ya mbinguni. Laisa min ahli babin, hakuna yoyote katika wale waliohusika na mlango fulani huko mbinguni, illa wahum yad'una Allah, isipokuwa wote humuomba Mwenyezi Mungu alla ta'ruja ruhuhu, isije ikapita, isije ikapanda roho yake mtu yule, min kibalihim, mbele yao pale wanaomba isije ikapanda mbele yao nafsi ile khabithi, pengine wataambukizika na ubaya ule. Wanamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi isipitie karibu yetu, ya Rabbi ipite kwa mbali kabisa huko madal basar, Nafsi ya binadamu inapokuwa khabithi, fayakhudhuha, anaitia mkononi malakul maut. Fa idha akhadhaha, na anapoitia mkononi, lam yadauha, haiwachi kabisa. Lam yadauha fi yadihi tarfata ainin, haimponyoki, haifanyii zayazaya katika mkono wake hata kwa kupepesa jicho. Hata yajaluha fi tilka almasuhi, anakwenda nayo mpaka anawakabidhi malaika wale kikundi cha wengi, wanaijalia kwenye sanda yao ile ya lami ambayo wao wameteremka nayo. Wayakhruju minha, na wanapoitia katika lami hiyo ya moto, hutoka wakati huo katika nafsi hiyo kaantani rihin, kama namna ya uvundo, jifatin, uliokuwa mbaya mno, wujidat ala wajhi al-ardi, ambao labda ulipata kusikilikana katika uso wa ardhi hii. Mzoga wa mbuzi, mzoga wa kunguru, mzoga wa kuku, mzoga wa ng'ombe, au pengine mzoga wa binadamu, kama labda uliwahi kupita pahala akapita mwanadamu kafa siku tatu nne, hajazikwa, hajajulikana, kajinyonga labda wiki nzima, harufu yake ndio inayovuja wakati huo katika nafsi baada ya kutiwa katika sanda hiyo kama lami. Basi hutoka katika nafsi hiyo kaantani rihin, kama namna ya harufu ya uvundo, jifatin, iliyokuwa mbaya, wujidat ala wajhi al-ardi, ambayo iliwahi kupatikana katika uso wa ardhi. Fayasaduna biha, malaika wale wanaichukua sasa, wanapanda nayo juu. Fala yamuruna biha, basi hawapiti nayo nafsi ile, ala mala'in min almalaikati, katika kigurupu chochote cha malaika, illa qalu, ila malaika wale hustaajabu, wakauliza, ma hadha ruhu alkhabith, lu, roho gani khabithi leo inakuja huku leo hii? Nani kafa duniani leo hii? Fayakuluna, wale walioibeba wanajibu malaika, fulanu ibn fulani, huyu ni fulani bin fulani, leo ndo siku yake tunampeleka. Na watamtajia biaqbahi asmaihi, kwa yale majina yake mabaya zaidi, allati kana yusamma biha fi dunya, ambayo alikuwa akiitwa nayo duniani. Majina mabaya, watu wamempanga majina mabaya ya ukhabithi. Basi malaika wanawajulisha malaika wenzi wao, huyu ni fulani, kwa majina yake mabaya ambayo yeye akitambulikana nayo duniani. Wanakwenda zao malaika wale na nafsi ile, hata yuntaha bihi ila samai dunia, mpaka wanamalizika nayo nafsi ile kwenye wingu wa dunia. Fayastaftihu lahu, mmoja kati yao anaomba idhini ifunguliwe milango uende nayo juu zaidi. Fala yuftahu lahu, lakini hapafunguliwi mlango wowote kwa nafsi hiyo. Alipofika hapa Mtume akasema kwamba mlango haufunguliwi. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kisha Mtume akasoma aya ya Qur'ani, innal ladhina kafaru biayatina wastakbaru anha, hakika wale waliozikadhibisha aya zetu na wakafanya kibri kuziamini, la tufattahu lahum abwabu samai, haitafunguliwa kwa ajili yao milango ya mbingu, wala yadkhuluna aljannata, na wala hawatoingia peponi, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati, labda apenye ngamia mzima kwenye tundu ya shindano. Akipita ngamia kwenye tundu ya shindano, basi na wao labda milango ya mbinguni itafunguliwa wapenye vile vile. Bwana Mtume alisoma aya hii ili kuweka ushahidi katika yale anayowaambia masahaba. Maana mwanzo kisa hichi limekifika, Mtume alitoka na masahaba makaburini kwenye maiti ambaye bado mwanandani hajachimbwa sawa sawa, wamekaa nasubiri. Mtume akakaa na kifimbo chake anachocha kwenye ardhi, kainama chini, na masahaba akakaa kitako chini. Mtume mara anainua uso juu, mara anaweka chini, mara tatu. Masahaba asema tumekaa kama ndege wametua kwenye vichwa vyetu, na sisi tunataka tuwakamate na tunaogopa taruka. Kwa makini kabisa na heshima na adabu. Mtume akaanza kusimulia habari hii, Tumeanza kuisimulia habari yake kwa nafsi mu'min kwanza, na sasa tunaishi kwenye nafsi ya kafir ambaye imempita darasa hiyo. Kama anaipenda kuisikiliza basi ziko kwenye kanda zimerekodiwa. Basi Mtume alisoma aya hii, innal ladhina kafaru biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samaa, haitafunguliwa kwa ajili yao milango ya mbingu, wala yadkhuluna aljannata, na wala hawataingia peponi, hatta yalija aljamalu, labda apenye ngamia, fi sammi alkhiyati, katika tundu ya shazia au tundu ya sindano. Wakadhalika najzi almujrimina, na namna hivi ndivyo tunavyowalipa waovu. Lahum min jahannama mihadun, wao katika jahannam wana tandiko la kulalia moto. Wa min fawqihim ghawashi, na juu yao kuna nguo kujifunikia vile vile. Wakadhalika najzi dhalimina, na hivi ndivyo tunavyowalipa madhalimu. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, hapo Mwenyezi Mungu mtukufu atasema kuambia malaika, uktubu kitabahu fi sijjin, huyu milango haifunguliwi huku bwana, hapo hapo mlipokomea katika wingu wa dunia ndio hapo hapo muandikieni yeye huyu mambo yake katika sijjin, daftari la watu wabaya, muandikieni humo, huyo ni mtu wa huko ubayani. Tena fil ardhi sufla, awe katika sehemu ya ardhi ya chini. Thumma yuqalu, kisha patasemwa, aidu abdi ila al-ardhi, mrejesheni mja wangu kwanza kwenye ardhi. Fa inni wa'adtuhum, kwani mimi nimewaahidi, anni minha khalaqtuhum, kwamba mimi katika hiyo ardhi ndo niliwaumba wao. Wa fiha uiduhum, na katika hiyo ardhi wakifa ninawarejesha. Wa minha, na katika hiyo ardhi, ukhrijuhum taratan ukhra, ndio nitawatoa kwa mara nyingine. Baada ya kutolewa amri hiyo, fatutrahu ruhuhu, itatupwa irembewe roho yake nafsi hii, minas samai, kutoka katika wingu wa dunia, tarhan, kwa mrembeo ambao ipukutike nafsi ile ije kwa nguvu, hata taqa'u fi jasadihi, mpaka ifike kutulia katika mwili wake, ikiwa imeshapata msukosuko mkubwa huko juu. Maana inatupwa, inaachiliwa, inarembewa tu. Sasa namna inavyokwenda inapita ikipata msukosuko mkubwa mpaka inafika kutua katika mwili wake. Alipofika hapa Mtume, thumma qaraa, kisha akasoma aya nyingine ili kuweka mfano wa nafsi inapotupwa inakuja vipi. Akasoma wa man yushrik billahi, aya ambayo imeanzia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, mfano wake aya kama hizo. Mtume akasoma wa man yushrik billahi, na yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra minas samai, imekuwa kama kwamba yule aliyetupwa aliyeanguka kutoka juu, fatakhtafuhu tayru, ikawa ndege wanapita kumdonoa donoa, au tahwi bihi rihu, au kumpeperusha yeye upepo, fi makani sahiq, kumpeleka katika pahala palipokuwa mbali kabisa. Huo ndo mfano wa namna inavyorejea ile roho baada ya kurembewa namna gani, au tahwi bihi rihu fi makani sahiq. Fatunadi fatuada ruhuhu fi jasadihi, hapo inarejeshwa roho yake katika mwili wake. Qala, Mtume akasema, inaporejeshwa ikatulia katika mwili kaburini, fa innahu la yasma'u khafqa ni'ali ashabihi, hapo sasa huwa yeye maiti anasikia kabisa sauti ya viatu vya hao watu wake walioko juu ya ardhi, ila idha wallau anhu, wakati anapotawanyika pande zao anasikia mpaka sauti ya viatu vile.
Hapo sasa nafsi ile wanamjia malaika wawili, wakati nafsi yake ishatua katika mwili wake sasa kaburini. Malaika wawili hawa shadidul intihari, ni wenye ukaripio mkubwa mno. Fayantahiranihi, wanakuja kumkaripia yeye, wayujlisanihi, na kukaa naye pale au kumweka kitako. Fayaqulani lahu, wanasema kumwambia yeye, man rabbuka, nani mola wako wewe? Haya masuala watu wasiyefanyie maskhara kwa kungojea mpaka mtu afe, kumkalia kaburini, kumfundisha. Huo hao hizo ni joki bwana. Katika pahala Waislamu wafanya maskhara pale, mafanya maskhara sana pale.
Kama mtu anataka kumfundisha mtu wake amfundishe sasa bwana. Yuhai anakwenda akirudi, ataadab, ajue kwamba akifika katika uhai huo anapambana na masuala haya. Kumkalia mtu kaburini ukamfundisha namna ya kujibu ni katika namna ya kutania mambo ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu. Kama ingelikuwa ufundishaji ule una faida, angelikuwa mtume anaufanya kwa masahaba na wanawe na wakeze. Lakini mtume kilichopokewa kwake kwa usahihi, kaburi likishamaliza kufukiwa, basi husema kwa masahaba, istaghfiru li akhikum, haya mtakieni maghfira ndugu yenu. Sasa si kumfundisha, muombeeni kwa Mwenyezi Mungu msamaha. Wasalu lahu tathbita, na muombee apate kauli thabit. Fa innahu alana yusal, kwani sasa hivi ataulizwa. Msimfundishe kujibu, muombeni Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit. Ndiyo mwendo ambao kana nao mtume huo. Wanamuuliza man rabbuka, nani mola wako? Swala la mwanzo kaburini, mbali atakayokuja yaumul qiyama. Fayaqulu, huyu mtu muovu atajibu atafuta sasa, man rabbuka, nani mola wako wewe? Haiji. Hata kama juu kuna mtu pale anasema Kiingereza, Kiarabu, kinini kinini, hajui kujibu. Maana Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo, anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuthibitisha kwa waumini bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, kwa kauli iliyo madhubuti tokea wanapokuwa duniani na mpaka akhira. Lakini wayudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu ataipoteza kauli hii madhubuti kwa madhalim, ataipoteza. Kwa hivyo huyu nafsi mbaya, hata kama kuna watu nje wanajua sana kusoma talqini, huyu hafundishiki tena sasa hivi, wala hana nafasi ya kuwasikiliza wao. Yeye kakabiliwa na wale malaika ndio walio nao zaidi. Humfundishi mtu korti wakati jaji anasema naye, humwambii kwamba sema hivi, sema hivi, sema hivi. Labda amwachie wakili hapa duniani kujibu. Kule hakuna kumwachia wakili kujibu, yeye mwenyewe. La adri, na mwisho atasema kwamba sijui. Hujui nani Mola wako? Sijui. Fayaqulani lahu, wanamwambia basi ile wacha kwanza. Ma dinuka, nini dini yako? Wewe ukifuata dini gani wewe? Communist, materialist, Buddhist, nani ulikuwa? Au unasema kwamba wewe ni pagan, hukuwa na mfumo wote wa maisha ulikuwa nao. Ule mfumo uliochagua ndio dini yenyewe, maana dini ni mfumo wa maisha, taratibu namna ya kuishi ndio dini yenyewe. Na Mwenyezi Mungu anasema taratibu hiyo ni al-Islamu, Uislamu peke yake. Ataulizwa mtu siku ya Kiyama, ma dinuka, ni dini yako wewe? Fayaqulu, atajibu vile vile kwa namna ya kujuta kabisa, anatafuta kauli apate ajibu. Mwisho atasema la adri, sijui. Fayaqulani, malaika atamwambia basi weka upande masuala mawili hayo, tukamata la tatu sasa. Fama taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fikum, nini ulikuwa unasema wewe kuhusu huyu mtu ambaye kaletwa kwenu nyinyi duniani? Fama taqulu, nini unasema fi hadha ar-rajul, kuhusu mtu huyu alladhi bu'itha fikum, ambaye amepelekwa kwenu nyinyi. Fala yahtadi lismihi, hatoweza kuongoka hata kujua jina lake ni nani anaulizwa. Fayuqalu, patasema kuambiwa yeye, tunakusaidia bwana, tunakuuliza kuhusu Muhammad. Muhammad nani huyu? Fayaqulu, atajibu vile vile la adri, sijui. Na mwisho atasema mimi kwa hakika sami'tu an-nasa yaquluna dhalik, niliwasikia watu duniani wanasema habari hiyo ya Muhammad Muhammad. Na pengine huyu anajibu hivi, ameshakaa kwenye vikao vya maulidi ya mtume havina idadi, na hatomjua Muhammad ni nani, kwa sababu hakumfuata, amemkhini, amezua, ameyafanya mambo ambayo hakueleta kufundisha, hatajibu kitu mpaka mtu awe mfuasi wa Muhammad kweli kweli ndio apate kujibu maswala haya. Fayuqalu Muhammad, ataambia huyu ni Muhammad, atakuuliza, atajibu ha la adri sami'tu an-nasa yaquluna dhaka, nimewasikia watu wakisema hivyo. Qala, mtume anasema fayuqalu, hapo ataambiwa na malaika, ala, kumbe wewe la daraita, hukuwa ukijua kitu, wala talauta, wala hukusoma chochote duniani wewe.
Umekwenda kupoteza wakati wako bure, umekwenda kutumika kwa kiwiliwili chako tu, umewacha mambo ya muhimu. La daraita, hukujua kitu, wala talauta, wala kusoma kitu. Fayunadi munadin, hapo atatangaza mwenye kutangaza, minas samai, kutoka mbinguni, an kadhaba abdi, ameshasema uongo mja wangu. Faafrishu lahu minan nari, mtandikieni motoni mapema, mwekeni kitanda chake kizuri, anakuja lala huko huyo mgeni. Waftahu lahu baban ila nari, na mfungulieni mlango kuelekea motoni. Fayatihi min harriha, ukifunguliwa mlango wazi, yeye pale itaanza kumjia joto lake, wasumumiha, na muunguzo wake pale pale kwenye mwanandani kaburini. Utaanza kuja mvuke na ule mchomo mchomo wake wa moto unamjia pale kwanza, kabla ya kwenda kuingia ndani. Isitoshe, wayudhayiqu alayhi qabruhu, na litambana liwe dhiki juu yake kaburi lake, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka zikhtilafiane mbavu zake, za kushoto zende kulia, za kulia kushoto, mpaka jiko. Wayatihi, hapo ndipo atapomjia. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja, wayumathilu lahu rajulun, atajimithilisha kwake yeye mtu qabihul wajhi, mwenye uso mbaya sana, qabihu thiyabi, mwenye nguo kadhaa mbaya sana, mchafu, mumtinu rih, ananuka kuliko chochote. Fayaqulu, atamwambia abshir billadhi yasuuka, furahia bwana kwa jambo ambalo la kukuchukiza, hujapata kupewa kitu cha kukuchukiza isipokuwa leo. Mimi nakuja huko na wewe nakupa habari kabisa, nakupa bishara ya kwamba utapata jambo la kukuchukiza sasa hivi. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, na hii ndiyo ile siku yako ambayo wewe ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu, hapo atajibu huyo mtu alilala kaburini, atamwambia wa anta, na wewe vile vile mwenzangu unaniambia mimi wanibashiria jambo la kunichukiza. Fa anta, na wewe, fabasharaka Allahu bisharri, mbona anakubashiria Mwenyezi Mungu shari wewe? Man anta, kwani nani wewe, mbona hivyo? Fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bisharri, uso wako unaonyesha ni mtu ambaye anakuja kwa shari. Fayaqulu, atajibu huyo mtu, mimi si mgeni na wewe, ana amaluka alkhabithu, bali mimi ni vile vitendo vyako vibaya. Usione hapa nimekuja kwa mwili wa mtu nakuja sema na wewe, mimi si mwingine bwana isipokuwa mimi ni vile vitendo vyako vibaya. Fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimtu, mimi sitambui vingine, illa kunta bati'an an ta'ati llahi, isipokuwa wewe ulikuwa ni mvivu sana, mzito sana kwenda kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, lakini sari'an ila ma'siyati llahi, ulikuwa mwepesi kwenda katika maovu, maasi ya Mwenyezi Mungu. Basi leo fajazaka Allahu sharran, Mwenyezi Mungu anakulipa shari. Thumma yuqayyadu lahu a'ma, kisha hapo atafungwa naye kaburini mtu kiumbe ambaye ni kipofu, haoni anapokwenda, asamu, na pia ni kiziwi, hata ukisema naye hasikii, abkamu, na pia ni bubu, mfano wake kama ukuta. Na sasa maneno haya watu wameyaendea dipu na mpaka wanayafanyia michezo ya maskhara. Kama unasikia kuna kitu kinaitwa robot electric, inafanywa sanamu kama ya mtu, anatiwa ndani yake umeme, halafu anatumwa anakwenda pahala, yeye hasikii hapo alipo, haoni na ni kiziwi, na anakwenda kumhujumu yule ambaye anaambiwa mhujumu. Na naam, kama anakupatia sawa anakufa. Umeme umefungwa, umetengenezwa mfano wa mwili wa mtu, na anakwenda kabisa. Na huyo kama anafungwa naye chumbani kwa kubwa, anakuua tu. Basi huyu ndo mtu anakabiliana naye kaburini katika mwanadamu. Sifa yake ni kwamba anapokwenda hakuoni, katumwa maalum kwenda kutesa, hasikii hata kama utasema naye, na pia yeye ni bubu, kusema hajui. Fi yadihi, na mkononi mwake, mirzabatun, ana nyundo moja atakamata ya moto wa jahannam. Nyundo hii Mtume anasimulia habari hii, lau dhuriba biha jabalun, laiti kama itapigwa nalo jabali la Uhudi, mlima wa Kilimanjaro, mlima wote, kana turaban, mlima huo utasawijika uwe mchanga. Yeye na nyundo hiyo akampiga na binadamu, fayadhribuhu, basi akampiga naye binadamu darbatan, pigo moja, hata yasira biha turaban, mpaka anakuwa yule mtu pale mchanga kabisa kabisa, mchanga kabisa kabisa. Thumma yu'iduhu Allahu kama kana, kisha Mwenyezi Mungu anamwambia bado arejesha, anamrejesha kama alivyokuwa. Fayadribuhu, yule bwana anampiga tena darbatan ukhra, pigo jingine. Fayasihu, hapa safari hii anatoa usiyahi, sayhatan, Usihi ambao yasma'uhu kullu shay'in, yasma'uhu kullu shay'in illa thaqalain. Kelele hiyo wanaisikia kila kitu, si mti, si bahari, si upepo, si kuku, si mbuzi, si ng'ombe, isipokuwa viumbe wawili wazito mno, majini na binadamu hawasikii sauti hiyo. Na laiti wangesikia, Mtume anasema la sa'iqa, wangelizimia viumbe wote baada ya kusikia sauti hiyo. Thumma yuftahu lahu babun minan nari, kisha baada ya hapo patafunguliwa kwa ajili ya nafsi hii mbaya mlango wa motoni. Wayumahadu, na atatandikiwa min furushi nari, katika matandiko ya motoni. Fayakulu, hapo nafsi baada ya kuona hivyo wapi anaenda kukaa baadaye, ataomba rabbi la tuqimi saa, Mola wangu nakuomba usikisimamishe kiyama. Ataridhia hali hii aliyokuwa nayo, bora zaidi kwenda kule. Sasa kishaona mambo yakoje baadaye, atamuomba Mola wake, rabbi la tuqimi saa, Mola wangu nakuomba usikisimamishe kiyama siku hizi, bora nikae hapa hapa. Basi zinapokuja aya kama hizi, amma yatasaaluna, kutokana na jambo gani wanaulizana watu? Tazama Mwenyezi Mungu anapojibu, anin naba'il azim, wanaulizana kuhusu habari iliyokuwa kubwa. No, wanaulizana kuhusu habari ya mtu kufufuliwa baada ya kufa, au kuhusu kuwepo kwa Mungu, au kuhusu Qur'ani, au Muhammad. Ama kama wanazungumzia habari za ghaibu za kufa, basi sisi tunawapeleka sasa, wanajiona mmoja mmoja, kila siku najiulize wangapi wanaelekea akhera. Kila umri, watoto wachanga waliozaliwa, wengine bado wako tumboni, baada ya saa chache, baada ya mwaka mmoja, miaka 10, miaka 20, miaka mingapi, kila umri na kwenye kila sababu. Wanaokufa na gari barabarani, wanaolala usingizini kama kana wamekufa, wanaokufa ndani ya swala, wanaokufa alimradi kila sababu, ikiwa wataugua au hawakuugua. Kwa hivyo kwanza mtu ayatizame hayo alionayo yaliyomkabili, asianze kuulizia mambo yatakuwaje huko, tafuliwa hafuliwi. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Inshallah darasa inafuatia kesho tutaingia katika hoja za Mwenyezi Mungu. Ana hoja ambazo anataka kuthibitisha kuwepo kwa siku hiyo, kuwepo kwa hali yote ambayo itatokezea baada ya mtu kufa, ikiwa moto au pepo, atathibitisha kwa hoja Mwenyezi Mungu. Maana Uislamu umewekwa kwa kuhoji, haukuwekwa mtu aamini kibubusa. Lazima mtu aamini baada ya kupoa akili yake kwa hoja. Darasa ifuatayo Mwenyezi Mungu sasa atoa dalili ya kuwepo yote aliyozungumza. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wat tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma arzuqna tilawata al-Qur'an آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا ربي يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا ربي يا مفرج الكروب فرج كروبنا، يا ربي يا علام الغيوب اكفنا شر ما أهمنا وغمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء برحمتك يا أرحم الراحمين.
Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali.